Kwamba tunapofika tarehe 30 Juni tuhakikishe tumekamilisha yale malengo yetu ya makusanyo ya mapato. Tukusanye kwa 100% au zaidi ikiwezekana. Nimeangalia taarifa za mapato, tumeanza kupanda vizuri kwa halmashauri zote, lakini jitihada kubwa ya pamoja inahitajika kati ya waheshimiwa madiwani na wataalamu kuhakikisha tunakusanya, tunaziba mianya ili tufikie malengo ya mapato yetu. Lakini kubwa zaidi ni zile 10% kwa ajili ya kina mama, vijana na walemavu.
Hilo ni jukumu lako na unatakiwa uendelee kufanya hivyo. Ukiona kama kuna gari linatorosha mapato, toa taarifa na wewe pia chukua hatua, kwa sababu watendaji ambao tumewaleta kule, serikali imetuletea yule wa kata na vijiji, wale wote wako chini yako na wewe ndio mwenyekiti wa ODC. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ni jukumu letu sote.
Watendaji wetu sio waaminifu. Kukusanya na kula hata kama unaidai serikali ni kosa kwa mujibu wa sheria. Unatakiwa ukusanye, upeleke, udai, ndio utaratibu. Sasa wako watendaji ambao wameshajifanya wale waheshimiwa madiwani sio waajiriwa, hilo ni tatizo. Na kama umekamatwa ulikuwa unakusanya fedha, umelipa, sasa sikusanyi tena, ni kosa la kumgomea mwajiri na serikali. Kama yuko mtendaji ambaye amekaa huko sasa mimi nimeshalipa, sitaki kukusanya, tukimbaini tunamfukuza kazi. Lazima ajue kuna mheshimiwa diwani ndio bosi wa kata na yeye ni mtumishi chini ya diwani, lazima afanye kazi.